Yanga 6 Vital'O 0. Nazungumza na Mudathir Yahya. Pesa ziko wapi? Hao wameondoka nazo tayari.
Washachukua, wauni si watu wazuri kwa pesa.
Wamechukua. Umefunga goli moja siku ya leo. Lakini kila goli lilokuwa likiingia katika wavu ulikuwa unawaambia watu turudi turudi, kwamba ulikuwa ukizitaka nyingine sana.
Kwa sababu wakati nipo benchi nilikuwa na idadi yangu ya magoli 8. Kwa wakati nipo benchi kocha, sababu tuliahidiana mimi na kocha kwamba leo tunafunga magoli 8. Wakati mpira unaendelea hapa, kocha akaniambia nataka uingie uende ukafunge magoli 2. Sikufanikiwa kufunga magoli 2, nimefunga moja, lakini na wenzangu wametengeneza nafasi, lakini jumla yetu tulikuwa tunataka tupate magoli 8.
Muda Mr Champions League. Kwenye Champions League unafunga magoli kama haya, unafunga magoli kwenye michuano ya kimataifa. Ni uzoefu kiasi gani ambao unahisi unao kuhakikisha unafunga magoli haya katika michuano mikubwa kama hii?
Tuseme Mungu tu anabariki, unakutana na nafasi kwenye box unafunga. Sio kama mashindano yangu.
Tuelezee goli ambalo umefunga leo.
Goli kama magoli yangu kawaida, tumempa kampa tena, Chama kama anapiga kanipa nikazuia nikaweka.
Hatua hii ya awali tumeshinda magoli 6 leo, mechi iliyopita tulishinda 4, ina maana tumefunga magoli 10. Kuwa katika historia hii tu kwako ina maana gani?
Kwanza najiona mwenye bahati sababu Mungu kaniweka hapa nikapata nafasi, ni jambo la kumshukuru. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Alhamdulillah.
Wananchi wamekuja kusapoti leo kwenye mechi ambayo tumepewa kuzindua Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na bila shaka ni mechi ambayo ina historia yake ya kufungwa magoli 6 leo. Unawaambia nini wananchi? Unawatafsiri vipi wananchi kwa mwitikio wao?
Kwanza wananchi tuambie tunawapenda sana na waendelee kutusapoti. Nguvu yao inatupa hamasa kubwa. Kila tunaposikia ile hey, sisi na moyo unaongezeka mara 100 yake, mara mamia 1000 tuseme.
Katika magoli 6 leo, nyinyi viungo mmeweza kutengeneza magoli yote ikiwemo kiungo mwenzio Clatous Chota Chama, goli moja, lakini ametengeneza magoli 4 siku ya leo, assist 4. Unapoona idara yenu ya kiungo inafanya jambo kama hili, kwako inamaanisha nini?
Wewe uogopi? Wewe uogopi kwanza nikuulize?
Mimi binafsi naogopa, na ndio maana nimekuuliza at least nipate kuelewa.
Basi msimu huu ujiandae kama wewe mpenzi wa Yanga, ujiandae kwa hilo kwamba watu watatengeneza nafasi nyingi sana midfield ili watu wafunge. Wanaweza kufunga midfield wenyewe, wanaweza kufunga striker. Kwa hiyo kifupi wewe jiandae tu.
Muda tunaelekea katika hatua nyingine. Tunatoka hapa kwenye hatua za awali tunakwenda katika hatua nyingine ya kucheza michuano hii ya klabu bingwa. Unadhani itakuwaje? Nini mipango yako? Kama ambavyo ulisema leo ulikuwa unatamani magoli 8, lakini pia vipi, tunatamani kusikia kwako mipango yako.
Kusema ukweli sio mimi peke yangu tu, kama mipango yangu, mipango ya timu nzima. Sisi tunataka tukacheze finali Champions League. Ndio mipango yetu mikubwa. Na hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kupambana tu.
Inshallah, mimi nikutakia kila la heri.
Baraka inshallah.
Shukrani sana. Huyo ni Mudathir Yahya Abbas. Ulikuwa na jambo la kuniambia hapa?
Nilikuwa na jambo. Sina kumbukumbu katika historia ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hivi karibuni kama kuna mtu amewahi kutoa assist 4 katika mchezo mmoja.
Kuna details unataka kunipa hapa. Tuangalie wananchi sasa.
Leo ilikuwa ni mechi ya 57 kwa bwana Chama. Ilikuwa ni goli lake la 20 la Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Alikuwa na assist 8, leo ametoa assist 4, maana yake ni assist 12 toto. Kwa hiyo maana yake ameshiriki magoli 32 katika michezo 57 ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na juzi alituma salamu akamwambia legend wetu Mbwana Samatta kwamba nakufikia, na leo hatimaye ameweza kufikia bao la 20 ambayo ni idadi ya magoli ambayo anao Mbwana Samatta. Kwa katika wale wachezaji 6 wenye magoli mengi barani Afrika, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota
Clatous Chota.
Chama naye yumo katika orodha ya wachezaji. Ndio maana nilikuwa ni kama ndoto unaota, unasikia anachukua Pacome, anapiga Max, inakwenda kwa Chama, ana assist kwa Aziz Ki. Katika historia ya mpira nchi hii, hii class ambayo tunaiona sasa hivi sidhani kama imewahi kutokea. Pasi kwa Chama inakwenda kwa Azizi, sio inaenda kwa Dube, inaenda kwa Pacome. What a cream, what a moment.
What a cream, what a moment. Na haya majina ambayo yamekuwa yakitajwa makubwa kila siku tunashuhudia yakiwepo kwenye scoreboard. Prince Dube kila mechi tunaona ana ile consistency ya kufunga. Aziz the same story. Una vipi?
Jana niliongea na Prince Mpumelelo Dube na nikaa nimemwambia kwamba nikaa nimempa challenge kwamba kuna mtu anaitwa Edward Sadomba ambaye ni raia wa Zimbabwe ana magoli 18. Alafu kuna mtu anaitwa Donald Ngoma kama unamkumbuka, Ana magoli mawili ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na klabu ya Yanga. Na wewe Dube umekuja una goli moja so far. Je, unaweza kumchallenge Ngoma? Akanambia kwa kuwa tuko na timu bora ambayo inaweza kunisaidia mimi, naamini hilo linawezekana. Na yes, leo nimemchallenge, amefanikiwa kuifikia ile rekodi ya Ngoma. Pengine rekodi ya Sadomba ni kubwa, ni nzito, magoli 18 ligi ya mabingwa barani Afrika, sio rahisi kuifikia, lakini naamini ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kuja kuwa na msaada mkubwa. Goli ambalo Dube amefunga leo, pengine hilo goli lilipaswa lifungwe hapa akiwa upande mwingine, na pengine lingewasaidia hao wengine kufika huko ambako tunaweza kufika. Lakini the good thing ni kwamba walioona hakuna furaha hapa sasa tunaanza kuonesha namna gani kuna furaha. Mzize tunaye, tunabaki naye. Pacome tunaye.
Umemtaja Mzize hapo, umemtaja Mzize hapo kama umegusa hivi.
Umeshtuka.
Kama nimeshtuka nimepata goosebumps, sema goosebumps.
Uonge kwa ndo Mzize ungeondoka Yanga hii.
Unaondokaje kwa hizi raha?
Unaenda wapi?
Nielezee pia kwa
Kwa sababu historia ambao wameondoka hapo wakidai hawana furaha, tumeona namna ambavyo wana struggle kwa walikokwenda. E bwana, naomba niwaambie kitu kimoja. Clement Mzize ni moja kati ya talenti bora ambazo tunazo nchini, na ni moja kati ya wachezaji ambao wanatukumbusha kwamba soka letu ni la kuaminiwa, na ukiaminiwa ufanye kitu ambacho kinawezekana. Mzize alikuwa dereva bodaboda, sasa hivi anahitajika na vilabu vya Uingereza, sijui vilabu vya Marekani, vilabu vya Afrika Kusini, vilabu vya Morocco. Kwa popote pale ambapo mwana Yanga yupo, anapaswa kujivunia kwa kiasi kikubwa mchezaji huyu ambaye ametoka from zero now ni hero. Wale ambao walikuwa wanaongea ongea kipindi cha nyuma kuhusu Mzize, waliotukejeli, waliotukebehi, leo hii wataweka wapi sura zao? Sijui wataweka wapi sura zao, lakini cha msingi ni kwamba
Oh, anakosa sana magoli. Oh, atulii papara.
sisi tunajua tunachokihitaji, hatuwezi kupangiwa tunachokihitaji. Kwa cha msingi ni Mzize katika kipindi hiki ambacho ameonyesha ubora mkubwa, amepata nafasi kubwa katika kikosi cha Yanga na ameaminiwa, na naamini anafahamu project ya klabu ya Yanga ni project kubwa kiasi gani, na anajua kwamba katika mabega yake hivi sasa anabeba mzigo namna gani. Ili ufanikiwe kubeba makombe lazima mabega yako uhakikishe unagangamala kweli kweli ili uweze kubeba.
Yana nguvu ya kubeba hayo makombe.
Yana nguvu, na haya mabega ni mabega ambayo yako tayari kubeba lawama, yako tayari kubeba kujifunza. Na siku zote huwa wanasema katika maisha yetu kuna chumba cha maboresho ambacho always akija na hakitaka kijae. Kwa hiyo naamini every day Bwana Clement Mzize Walide.
Priva, tunakwenda kwenye hatua nyingine. Tumetoka hapa kwenye hatua ya awali. Kwa namna ambavyo umewahi kufuatilia michuano ya kimataifa, ni hatua ukitoka huku una maana unakwenda kwenye nyingine kubwa na ngumu zaidi. Kwako wewe, kwa namna ambavyo umefuatilia, unahisi itakuwa ngumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani kwa kutokana na kikosi ambacho tunacho?
Juzi wakati tunaongea, nafikiri nilikuwa naongea na Aziz. Aziz akasema natamani matarajio yetu makubwa, na nafikiri anasema tusiishie chini ya hatua ya nusu finali. Yaani hatua inayofuata sasa hivi ni sehemu ambayo ni moja kati ya zile ngazi za kwenda kufika malengo yetu ya juu kabisa ambayo mwaka jana hatukuweza kuyafanikiwa. Kwa mwaka huu kumradhi, kwa maana msimu uliopita. Kwa hiyo naamini kwa maana ya kwamba wachezaji, benchi la ufundi linatambua umuhimu na hatupaswi kumchukulia mtu poa. Ni kweli hii klabu ya Ethiopia sio klabu kubwa, lakini tunapaswa kumheshimu kila mtu. Tunapaswa kuheshimu kila mechi ambayo tunakutana nayo, kwa sababu hata wakati Mamelodi wanakuja kucheza na sisi walituchukulia katika heshima kubwa ambayo ile heshima Mamelodi walituwekea sio ya level sana Al Ahly naweza nikasema, lakini kuna namna ambavyo tuliwaonesha kwamba unapaswa kuwa na heshima na kila mpinzani unayekutana naye. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba hata hao wa Ethiopia tunakutana nao tunapaswa kuwaheshimu na kuamini kuwa wana project sahihi na wanaweza kutuduaza. Kwa hiyo sisi kila mechi kwetu ni msondo. Kila mechi kwetu ni muhimu. Leo ilikuwa ni mechi yetu ya 101 na ikiwa ni mechi yetu ya 51 tukiwa wageni, tukiwa wenyeji, na tumeweza kupata matokeo mazuri, ushindi wa mechi ya 31 na 36. Naamini tunakozidi kwenda tutazidi kuboresha rekodi hii. Hapa tulikoanzia, naamini kuna siku watu watakuja kukumbushia kwamba Yanga iliwahi kuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na sasa hivi ni timu kubwa. TP Mazembe walitoka ukanda wetu, hao hawakuwa timu kubwa sana, lakini at the end of the day unaweza kuona kwa namna gani wamekuja kutengeneza historia kubwa. Kwa hiyo naamini kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, pamoja na ukijaribu kwenda Karibia na kusini mwa jangwa la Sahara, ukianzia Tanzania, ukiacha Afrika Kusini, kwa uhalisia mpaka Afrika ya Kati hapa, Naamini Yanga ndio klabu bora kwa sasa hivi.
Nashukuru sana Privadinho. Endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Bye bye.